Hafizi Konkoni wanasema watu waoni vile vitu ambavyo wananchi mnatarajia kwake.
Atavionyesha inshallah, atavionyesha kadri mechi anazopewa na atazidi kufanya makubwa. Mimi bado nina imani naye, na sisi kama mashabiki wa Yanga tuna imani na Hafiz Al-Ustadh Konkoni.
Pande wa pili kule kuna mchezaji anaitwa Kibu Dennis Mkandaji, wameweza kumtabiria hilo jina kuelekea katika mchezo. Unahisi ataenda kufanya vile vitu ambavyo alienda kufanya katika mchezo uliopita?
Labda akande ngano kuanzia kesho, akajikandie ngano zake, lakini kuja kumkanda Yanga safari ni ngumu. Tuliwaachia, unajua Simba si msimu ule tulikuwa tayari utabiri wa ubingwa tayari. Kwa hiyo tukasema sasa ndugu yetu, mtani wetu, tunamwachaje hivi hivi? Tukampa goli mbili ashinde apate ubingwa, na ndio ubingwa wako ulikuwa ulikashangilia sana zile goli mbili.
Ubingwa.
Ukimkumbusha tu nimechukua makombe. Nimechukua goli mbili, goli mbili. Goli mbili vipi afu mimi ndo nimechukua makombe. Kwa hiyo tukamwachia tena ngao ya jamii, kwa sababu ile ngao ya jamii si kwa tunaipepetea mchele. Wao wanaambiwa wanaikombatia, wanafanya kwa zamu. Leo kana na geni, kesho kaenda kulala na nani? Chama, kesho anaenda kulala na Shabalala, ngao ya jamii.
Lakini wanasema dakika 90 ndizo ambazo ziliamua kwamba hicho ambacho kilitokea kikaweza kutokea. Wanasema uwezo Dar es Salaam Afrika mmeweza kuzidiwa, ndio maana mkaweza kupoteza mchezo wa kwanza, lakini pia ngao ya jamii mkaweza kuipoteza.
Mimi niwaambie tu hiyo ya nyuma kwanza na flashback. Nakuja huko. Mchezo unaokuja Simba atoboi.
Mchezo unaokuja
Sasa hapa niwaambie hakuna kanuni ya goli la kanuni hapa hatutaki. Hakuna. Yesa ashazoea kushinda shinda magoli ya kanuni huko. Sasa hakuna hakuwa.
hamna penalti.
Au chochote kinachomkuta. Kibaya kinamkuta. Na tunamwambia lazima achezee za kichwa Simba, Makolo, Makalibwanji. Lazima wachezee za kichwa.
Kipi kinakupa jeuri? Kwa sababu siku zote tunajua dabi ni mchezo mgumu, mchezo ambao unaweza ukatarajia kwamba una kikosi kizuri, lakini matokeo akaja dakika 90 mvua ikanyesha, vya kutokea vikatokea, matokeo akaja kama ambavyo tunajua.
Sasa hiyo mvua ikinyesha ndo kaileta Simba. Hiyo mvua kama ikinyesha basi kaileta Simba. Sisi iwe mvua, iwe jua, atatandikwa. Yaani kwa njia yote. Sasa una Azizi, una Max Nzengeli, una Pacome Zouzoua, una Hafiz Konkoni, una Clement Mzize, una Kennedy Musonda, una Yao Attohoula Jeshi, una Djigui Diarra, unaogopa nini? Mimi naamini Simba na pointi zetu hizi 6 na tarehe 5 operation na pointi 3 zinaanza. Tunamtumbua mmoja mmoja. Yule Skudu Makudube, unajua Yanga ana kila mchezaji wa aina. Mchezaji wa kashikashi, mchezaji wa kutaka magoli, mchezaji wa kuingia kupigana, mchezaji wa burudani. So umeona leo kaingia nani? Skudu Makudube. Kamtikisa. Skudu. Anaweza Skudu kwa wapi? Skudu kwa wapi? Kumbe Skudu kashapita. Kwa mambo kama yale. Tutamcheka Shabana anajua alichokifanya, alichofanywa na Aziz Ki Stefan. Kwa hiyo nadhani Gamondi kashamwambia usirudie, haya mambo mwachie nani? Skudu Makudubela, na atacheza dabi. Sikilize inshallah.
Watu wanasema mbao ndefu zinamtesa Jonas Gerard Mkude. Nahisi ni kiwango au kuna wachezaji ambao wanamzidi kiwango pale kuweza kuhakikisha kwamba haingii katika zile dakika 90?
Mimi naamini kila mchezaji wa Yanga ana kiwango kizuri. Hakuna mchezaji wa Yanga ambaye ana kiwango kibovu. Naamini tu upinzani wa namba na atacheza. Mechi zipo nyingi, tuna mashindano mengi. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji. Kwanza wamlipe bilioni 1 yake. Spendi.
Ya nini hiyo?
Wewe hujui kama anadai hela? Wewe hujui kama anadai bilioni 1? Wamlipe hela yake kwanza. Alafu mambo mengine yaendelee.
Bwana, shukrani sana.
Amina.